Neno la Mungu limeandikwa, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Tanzania ni nchi yenye amani duniani, na amani yetu inatamaniwa na mataifa mbalimbali ivurugike ili wao waweze kunufaika. Nataka nizungumze. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mungu amenipa neema ya kuzungumza, na leo naomba nizungumze. Nataka nizungumze kwa sababu pia nimeona viongozi wa dini mbalimbali kwa uchache nao wakizungumza na kutoa maoni, lakini wakiweka hofu, wakijitahidi kuwajengea hofu wa Tanzania. Namba moja, hakuna mtu yeyote ambaye mwenye uwezo wa kuondoa amani ya Tanzania, kwa sababu Watanzania wote kwa sasa wana akili, wana ufahamu na uelewa. Naomba nizungumzie kidogo kuhusu hili jambo la bandari. Kumekuwa na mvutano kwenye ishu ya bandari kati ya mkataba ambao serikali yetu imemkaribisha mwekezaji mwingine kutoka Dubai ili kukontrol nini? Kukontrol kuendesha bandari kulingana na makubaliano na mazungumzo yanayoendelea. Lakini Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amewahi kusimama na kutoa maelekezo kwa watu wake namna kuwa makini na mambo mbalimbali ya kimkataba. Lakini katika jambo hili kuna mambo ambayo baadhi ya watu wanaamua kujilazimisha kuyapandikiza kwa Watanzania. Wameamua kuyapandikiza, wanajitahidi kulazimisha Watanzania tuamini kwamba bandari ya Tanzania imeuzwa, bandari ya Tanzania inabinafsishwa milele, kitu ambacho binafsi si kweli. Watu wao wameenda mbali wakafikia lengo la kulazimisha pia tuamini Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba halifai. Swali, ni kiongozi gani aliye tayari kuuza nchi yake, kuuza kabisa, au Watanzania kurudishwa utumwani? Nataka nikwambie, huu ni mwaka 2023, tuna miaka miwili kwa ajili ya kuingia kwenye uchaguzi. Baadhi ya wanasiasa wanataka kuligeuza jambo hili ili kulitumia kuwa ni mtaji wa kisiasa. Mimi kwa sababu ni mchungaji wa taifa, ni mshiriki wa amani, Mtanzania usidanganyike. Watanzania usidanganyike na upotoshwaji unaofanyika. Tusimame na rais wetu, simama na nchi yako, heshimu serikali yako. Mambo yanayoendelea kwa sasa yanatengenezwa kama mtaji ya watu wachache ili kurudi kwenye ulingo wa siasa. Hatuwezi kuchanganya amani na siasa. Naomba nikwambie Mtanzania mwenzangu, bandari, juzi nimeuliza kwamba mkaguzi mkuu wa mahesabu CAG alizungumza akabainisha kwamba kuna upotevu wa mamilioni ya fedha bandarini unatokea. Magari mengi yakishuka bandarini yakichukuliwa, hana taa, hana redio, vitu vingi vinaondolewa. Sijawahi kuona mtu yote amesimama akiandamana kwamba wale watu wajiuzulu, viongozi wa bandari waachie ngazi. Nataka ujifunze kitu hapo.
CAG si mara moja, hata mwaka jana, hata mwaka juzi alikuja na marejesho kwamba kuna wizi, kuna upotevu wa pesa bandarini. Sikuwa na mwanasiasa yote aliyesimama kwenda mahakamani kufungua kesi ya kuwataka watendaji wa bandari wajiuzuru. Sikuwahi kuona mwanaharakati yeyote amesimama kidete na kuiambia serikali watu wa bandari wachukuliwe hatua za kisheria. Leo umekuja mkataba, serikali yetu imepata mwekezaji ili awekeze kwa ajili ya kuiendesha bandari. Mambo ya upotoshaji yameanza kuingizwa. Nisikilize, mimi ni mchungaji wa taifa, naomba nikwambie, kuwa makini na wapotoshaji, usipotezwe. Kuna hila, zipo hila zinatengenezwa ili Mtanzania uaminishwe kwamba serikali yetu imetutupa, imetuuza. Huo ni uongo, huo ni uongo. Yaani rais akubaliana mambo kama hayo, makamu wa rais, waziri mkuu, jaji mkuu, spika, wabunge wote, kweli hao si wa Tanzania? Hapana, hapana. Rais ni Mtanzania namba moja, wabunge wa Tanzania namba moja, wana watoto, wana wajukuu, wana wazazi. Hakuna mtu ambaye angesubutu kuunga mkono kama kuna wizi au kuuzwa ndani yake. Nataka nikwambie, simama na nchi yako, simama na nchi yako, endelea kumwamini Mheshimiwa Rais, endelea kuamini serikali yako, usikubali kudanganyika. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani. Lakini kuna kundi la watu wachache wanalazimisha kutuaminisha kwamba serikali yetu haifai, kwamba rais hafai. Hapana, hapana. Biblia inasema hivi, Warumi 13 mstari wa kwanza, kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu. Kila mtu, Biblia inaagiza kila mtu, wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, hauna dini, Biblia neno la Mungu linakuamuru utii mamlaka. Nataka nikwambie, tuna kila sababu ya kumpa Mama Samia Suluhu Hassan maua yake. Tuna kila sababu ya kumpa maua yake. Lazima tuone mema anayofanya, lazima tuone mazuri ambayo wanayoyatenda. Tusikubali kutumika. Simama na nchi yako, simama na nchi yako, linda amani yako, acha kudanganywa, acha kupotoshwa. Na kuna baadhi ya viongozi wa dini wamesimama kuwa sehemu ya kuwatia hofu, uoga wananchi kwa sababu ya maslahi yao ya binafsi. Narudia tena, heshimu serikali yako, kuwa makini na watu waongo wanaozalisha mambo yasiyofaa juu ya mwekezaji. Amani ya Tanzania ina thamani kubwa sana kuliko bandari. Itunze amani yako, heshimu viongozi wako, heshimu watawala, heshimu viongozi wa nchi yako. Haleluya!